Tuliwahi kuzungumza kuhusiana na magari yale ambayo yapo mengi mkoa wa Pwani, ambayo yana project maalum kule Pwani, kwa maana ya kati kuna magonjwa ambayo yako kwenye magonjwa ya kikanda, yaani mfano meno yale kuungua, hatutegemei Mbinga mtu kule meno
Mhm. Mm. Ah.
Itakuwa
yaungue,
Mhm.
kaskazini.
itakuwa ni kaskazini.
Kaskazini.
Yani yale ni magonjwa ambayo tunasema ni ya kikanda, unaelewa hapo.
Sababu ya maji yale. Mm. Mm. Yeah.
Ni ngumu sana eti kaskazini ya Arusha ukakuta kuna tatizo la mabusha, unanielewa hapo.
Ngumu.
Hiyo ni kwa wapi, pwani?
Mchaga na busha, yaani kuna vitu ambavyo yani
Ni ngumu sana. Yaani ni Bizea News. Kwenye journalism nafundishwa hivyo.
Lakini inatokea nadra sana yani.
ni nadra, yani hautegemei hivyo.
Yeah. Mm.
Sasa
Au kwa mfano kukuta mtu ana macho ya hivi.
Mm. Macho kumchuzi.
macho kumchuzi
Ukanda wa pwani.
Hivi kwa nini waliita macho kumchuzi?
sasa au
Kwa nini waliita macho kumchuzi?
ukitaka kudokoa mchuzi unaangalia huku na huku kwanza.
Yaani tena umeanza vizuri sana. Yaani umeanza vizuri sana. Yaani umeanza na ile unasema ni geographical aspect. Kwamba mabusha kanda ya kaskazini ni ngumu.
Eti kudokoa mchuzi jamani.
Ni ngumu.
Lakini kubadilika kwa meno kanda ya kaskazini
Ndo
Yeah.
ni kitu cha kawaida.
kwenye
Yeah.
Tena sasa ni identity nzuri.
Mhm.
ndio.
Lakini kwa macho ya hivi kukuta ukanda wa pwani sio rahisi kwa sababu hawalimi ndizi.
Ndio. Hilo sio vipi na ndizo.
Eh?
Ndizi za moto. Ukitumbukiza namna hii lazima macho yapepesuke. Yanahamia huko huko.
Ndugu zangu nyie, hapana.
Lazima inakuwa ni mikoa ya kule. Kule.
Magharibi hivi.
Wa Kigoma, Kagera. Kwa hiyo ni magonjwa ya kikanda.
Hey.
Karibu sana bwana, ehe.
Sasa faraja ya matibabu kwa wenye mabusha.
Naam. Unaona sasa habari nzuri. Kumbe umeanzia mbali.
Kwa hiyo ukishaona faraja kwa wenye mabusha, ukanda ambao unahusika ndio faraja inakuwa zaidi kwao.
Pwani.
Mhm.
Kitabibu kwa nini pwani?
Hapo sasa kuna swala la kufuatilia hapo kiundani zaidi.
Wameandika gazeti gani Uhuru eh?
Na Uhuru ukurasa wa kwanza, afu imeenda kwenye ukurasa wa
Mhm.
Sasa kwa 20 ndani.
20 ndani, ambao ndo kuna taarifa hiyo ya faraja ya matibabu kwa wenye mabusha.
Ambapo amesema serikali imetoa faraja kwa kuwataka wanaume wenye mabusha kujitokeza kwa wingi katika kambi ya upasuaji wa ugonjwa huo inayofanyika katika mikoa 6 nchini bila malipo, kwa kuwa unatibika na kurejea katika hali ya kawaida.
Kujitokeza. Sema siku hizi watakuwa
Hawapasui.
siku hizi watakuwa hawapasui kama zamani, si ndio?
Siku hizi wanatumia ni kama vile wanavyofanya kwenye tiba za kutoa mawe kwenye figo.
Mawe sijui.
Mm.
Yani hawapasui.
Wanatumia teknolojia kwa hiyo ile ya kutoboa alafu.
Wanatumia yes, wanaingiza nani alafu wanaviunguza vile vimawe alafu inaisha. Kwa hiyo mara nyingi watu wengi ambao walikuwa wana matatizo hayo lakini baadaye wakabadilika ile mentally walivyojaribisha hii teknolojia mpya, wamerudi katika hali ya kawaida na wanajaribu kuwaconvince wenzao
Mm. Mm. Mhm.
kwenda kwamba siku hizi hawatupasuliwi. Lakini kuna watu ambao wana uoga huo, wanahitaji bado elimu.
Mm.
Ila kuna watu ambao wanapenda, ni fahari, ni pride.
Ile ni pride. Yaani yes.
Fahari?
Kuona
How fahari?
Kwa mikoa ya ukanda wa pwani.
Eh.
Ha?
Ah, bwana tafadhali.
Huwezi ukakaa na wenzio wakati huna hiyo.
PJ. Ah, labda mtu ana uwezo wa kwenda
kweli.
Ha?
kujitibu. Tuseme ni pride jamani, kweli?
No.
Mm.
Unajua kukeketwa kulikeni ni pride, eh? Kukeketwa.
Ya baadhi ya makabila, si ndio? Ya.
Na mtu kabisa yuko radhi akeketwe kwa sababu anaamini kwamba ndio mchakato sahihi wa kumfanya
Eh. Mm.
Yaani wewe unakaaje na wenzio hujakeketwa?
kuwa hujakeketwa.
Changamoto hizo.